Bana, mtazamaji wa Shingo TV, mbele yako ni Nyami Simba. Nyami, mambo vipi?
Fresh basi.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Marekani.
Da bwana, tupo. Tupo tena, ndo hivyo mihangaiko hapa na pale, lakini tupo mjini kama kawaida.
Tarehe 5 dabi. Kwanza nataka nijue kwa upande wako wewe ni mechi ya aina gani?
Tarehe 5 dabi. Ni dabi ya Tanzania hii, dabi ya Simba na Yanga. Na ni dabi ambayo inachezwa siku ya Jumapili na ni saa 11 jioni. Naelewa eh? Kiukweli na kiuhalisia dabi ya tarehe 5 kidogo itakuwa nzito, lakini tupo kwenye maandalizi, tupo kwenye mapambano. Mapambano sio ya kitoto. Nafikiri hata Ahmed Ally umemsikiliza, afisa habari wetu, anajua tunachokifanya, unaelewa mashabiki na wanachama jinsi gani tunavyoisupport timu yetu kwa wakati huu tukihitaji pointi 3 muhimu zaidi, kwa sababu tunahitaji pointi 3 za Yanga ili tuweze kujiimarisha zaidi kuendelea mbele kwenye ubingwa. Hatuhitaji msimu huu tucheze mechi nyingi sana kujihakikishia ubingwa. Tunahitaji tucheze mechi mapema. Tunahitaji ikiwezekana mzunguko wa kwanza huu tumalize shughuli nzima yani. Unaelewa? Kwa hiyo tukiendelea huko mbele huko tuna mashindano mengi mengine yanakuja, tujikite zaidi. Na huu mzunguko huu wa ligi wa kwanza tukimaliza vizuri, na maana hata mechi zetu za CAF tutazicheza vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo niseme kwamba dabi ya Jumapili itakuwa sio nyepesi. Ni dabi ambaye mnyama anataka pointi 3, lakini yote kwa yote tunamwambia mnyama, tunamwambia ndugu yetu Utopolo, Young Africa, tunamwambia kabisa kwamba Jumapili hatoki.
Lakini wao wanasema kwamba zile pointi 3 ambazo mpoteza kwa EF mnazo nyie.
Mimi niwaambie tu Jumapili hawatoki. Yaani wasikilize maneno yangu na wanifuate, waga sikosei. Jumapili hii hawatoki. Kitu kinachotufanya kwamba tuwaambie hawatoki kwa sababu tunahitaji pointi 3 za kwao. Tumeshawaachia misimu zaidi ya miwili, mitatu, miwili nafikiri wamebeba ubingwa. Kwa hiyo msimu hatuhitaji tena kuwaachia, hatuna vigezo vyovyote vya kusema kwamba wametuzidi wapi au nini, hapana. Wanachama tuko pamoja, mashabiki tuko pamoja, na juzi umeona rais wa heshima kateua mwenyekiti wa wajumbe pamoja na wajumbe wasiopungua kama 20. Kwa hiyo unaona kabisa sasa Simba inaenda kuiva. Unaelewa, watu wategemee kabisa kwamba kile kilio cha muda mrefu kwamba tunahitaji viongozi wawe kitu kimoja, iongeleke kauli moja. Sasa tunarudi wana Simba, hata wale waliopotea wametafutwa wako pale. Kwa hiyo tunahitaji wale viongozi pamoja na wale wajumbe ambao walioteuliwa watakuwa wanashirikiana pamoja na bodi ya Mo, bodi ya Bwana Mangungu. Kwa hiyo tutafanya vitu vizuri zaidi na tunatarajia vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaanza na mtani Jumapili, tunachukua pointi 3 kwake, tunaendelea mbele tukiwa pamoja.
Watu wengi wana wasiwasi na Yanga. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga wako vizuri sana. Ukiangalia mechi ngapi ambazo wamecheza, kiwango chao kiko juu sana. Nyami hii haikupi hofu ya aina yoyote?
Niwaambie kwamba nikiwa kama shabiki wa Simba na mpenzi kindakindaki wa Simba, haiwezi katutia pressure sisi kwamba ya kuona kwamba yeye ameshinda mechi zake zote, ameshinda baadhi ya mechi zake kadhaa, sio zote, baadhi ya kadhaa, na kuona kwamba yeye ni mbabe, hana ubabe wote kwetu, na tunamwambia kwamba mkandaji yupo na ndo mgeni rasmi siku ya pambano, unaelewa, na bila kumsahau kocha Robertinho, unaelewa, mtaalamu huyu, unaelewa, anaijua vizuri Yanga na anajua kuichambua vizuri sana, hajawahi kukosea. Na tumemkaribisha kocha wao Gamondi Bunju Arena aje ashuhudie mazoezi ya Simba, aendelee kuifuatilia kama anavyoifuatilia Simba, maana anakuja kwa kujificha ficha taifa, aje kabisa wazi na location afisa habari wetu kamtumia. Kwa hiyo aje aangalie mbinu za kuweza kumfunga Simba, lakini namhakikishia na nawaambia mashabiki na wanachama, kila mtu anunue tiketi yake, tukutane Jumapili, tuna uhakika tunachukua pointi 3, haina kipingamizi, hana pa kutokea.
Mechi ya mwisho mnacheza na EF, kocha Yanga alikuja Gamondi. Hii inaita picha gani kwamba labda amepewa masharti kwamba anatakiwa ashinde mechi?
Unajua wenzetu wanaishi kwenye mazingira yale kwamba ukimwona mtu kafanikiwa, inabidi umfuatilie kwa karibu. Hutaki kwenda kumuuliza kumfuata umefanikiwa vipi, unamfuatilia nyuma nyuma kwa karibu ili ujue mbinu zake. Kwa hiyo unamuona anakuja uwanjani kwa kujificha ficha. Tumemuona mechi zaidi ya 3 anakuja uwanjani, unaona eti ndio upate idea labda Simba anacheza hivi ndio mfunge Simba, hamna. Kwa Robertinho amechemka, na nimwambie tutamkanda, hatotegemea, na ndio mechi yake asiposhangaa mabegi atayakuta airport. Kwa sababu wakishafungaga wanachanganyikiwa.
Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo wanaifuatilia, je, hataambulia chochote?
Ni ngumu kuambulia chochote kwa sababu Simba unayoiona, angalia mechi tumecheza na Al Ahly, angalia mechi tulienda kucheza ugenini, Simba ina performance zaidi, yani ni nyingi ambazo zimetofautiana, na Simba ina option ambazo za kutosha. Sisi hatuna kikosi cha kukalili, sisi tuna option mchezaji wa kukalili labda unaweza ukawataja hata sita wafiki, unaelewa, ni Chama, Shomari Kapombe, Shabalala, unaelewa, ni wachezaji ambao utawakalili, lakini sisi tuna option nyingi za kuweza kujua tucheze vipi na kuweza kushinda mechi zao. Siku hiyo watamkataa Max Nzengeli, sijui mzee wa kuchomekea, watawakataa, watamkataa Aziz Ki, walishamkataaga mechi nyingi tunazocheza naye, kwa hiyo wataendelea kumkataa, unaelewa, kwa sababu tuna watu ambao wenye akili timamu wanajua jinsi gani ya kucheza na watu ambao wanajifanya wajanja wajanja wa mpira, unaelewa. Ili ajue hilo, nafikiri Jumapili itawatambulisha zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Jumapili sisi tunaenda kuchukua pointi 3 na haina kipingamizi, na tunazihitaji pointi 3. Kiukweli kabisa tunazihitaji pointi 3. Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kuanzia leo na kuendelea hakuna mtu atakayelala mpaka Jumatatu ndo tutapata usingizi wa kulala kabisa. Unaelewa, ni ule usingizi kwamba tumelala sasa kutokana na kazi tuliyoifanya tumechoka, kwa hiyo tunalala. Lakini kuanzia leo ambaye afisa habari wetu ametangaza kwamba rasmi tunaanza sasa programu ya kumuinda ndugu yetu Young Africa, hakuna mtu atalala, kila mtu atakuwa macho, kila mtu atafanya kile kitu kinachohitajika kufanya kwa uwezo wake na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kama kauli mbiu yetu inavyosema, Simba nguvu moja, anapasuka.
Nyami, kuna dabi ambayo watu wanataka kuona kati ya Pacome na Chama, nani ambaye zaidi ya mwenzie? Kwa upande wako wewe unahisi kwamba nani atatoka kinara kwenye hiyo mechi?
Tanzania toka afike Chama, toka anze kuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri, midfielder bora katika ligi yetu. Kila mchezaji akija sasa kwao wenzetu hawa, kila mchezaji akija wanataka wamlinganishe na Chama, kwamba Chama ubora wake ni uko juu zaidi, unaelewa. Mwisho wa siku anamlinganisha huyu, anakuwa hakuna kitu, anaondoka. Walimleta Aucho sijui, wakaja nani, akaja nani, akaja nani, huyu Aziz Ki, huyu nani. Kwa hiyo niwaambie tu watazidi kumfananisha, lakini Chama ni special. Chama ni mtu pekee kwenye mpira wetu wa Tanzania. Chama ni mtu pekee ndani ya Simba Sports Club. Anabadilika kadri ya mechi inavyoelekea na kadri ya kocha anavyohitaji Chama acheze vipi. Kwa hiyo niwaambie tu watamfananisha sana, watatamani sana awe kwao, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa, Chama ni mchezaji wa Simba. Na Jumapili nikwambie kitu ambacho watashangaa, Chama anatupia.
Chama atafunga tena.
Anatupia. Atawafunga vizuri kabisa, tena atafunga goli zuri kabisa, la kideo kabisa zuri.
Kwa ushindi gani ambao wewe unatamani kupata magoli mangapi hiyo siku ili kujihakikishia kwamba tayari ligi mmeikamata?
Mechi tunaenda kushinda, haijalishi tutashinda goli ngapi, unaelewa, lakini tunaenda kushinda kuanzia goli 2, 3, unaelewa, hapo tutacheza hapo. Mechi tunaenda kushinda na tutachukua pointi 3 kwao, na baada hapo nafikiri jiji zima kwa muda ambao huu hapa utakuwepo zitabaki stori za Simba tu, lakini niwaambie kwamba Jumapili sisi tunachukua pointi 3 kutoka kwao, na sina shida na squad, sina shida na kikosi, kikosi kizuri. Kila mchezaji hivi karibuni hatujasikia wachezaji ambao wale tegemezi ambao tunaowajua kwamba wamepata majeruhi, kila mchezaji yuko fit. Na kesho siku ya Jumanne kikosi rasmi kinaingia kambini. Kwa hiyo mapema zaidi tumeenda kambi, sio kawaida ya Simba, lakini tuna tukio letu muhimu, tuna jambo letu. Kwa hiyo Jumapili tuna jambo letu mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi Bwana Kibdi, Kibdenga, Kibu Dennis. Kwa hiyo atakwepo. Watu wengi wanajiuliza Kibu Dennis atakuja vipi? Kibu Dennis itakuwaje na kati ya mchezaji? Yani unajua si Simba ni watu wa matukio ambayo amazing. Kibu Dennis atakuja, niwaambie tu Kibu Dennis atakuja amepiga suti na tai, afu ana crown ile ya kifalme, unaelewa. Kwa hiyo atakuja nayo pale Benjamin Mkapa, unaelewa. Baada ya hapo ataenda changing room, atachange na atarudi kuja kufanya kazi yake uwanjani. Kwa hiyo ni mgeni rasmi ambaye siku ya mchezo wetu viongozi wetu pamoja na sisi mashabiki na wanachama tumelipokea rasmi kwamba Kibu D ndo mgeni rasmi wa mechi yetu.
Ikitokea sasa mmefungwa, Yanga kakaa juu pale, Simba takaa tena juu tena kileleni?
Kwanza nikuhakikishie kitu, hili swala sahau na haitotokea. Mimi yani haitotokea.
Fungwa. Amesema kwamba hawezi kukubali unyonge mara tatu.
Na Jumapili nikwambie, amefurukuta akapata pointi 1.
Sare.
Kafurukuta kwelikweli hapo. Yaani hapo kafurukuta kwelikweli pointi moja.
Kumtafuta kila kona.
Lakini uwezo wa kuchukua pointi tatu never, abadani, haiwezekani, na anakufa vizuri kabisa, ananyoka. Yaani nikuhakikishie, narudia tena. Kafurukuta kapata pointi moja. Kafurukuta kwelikweli hapo kapata pointi moja. Zaidi ya hapo hana uwezo wa kuchukua pointi tatu Lupaso kwa Mkapa, mbele ya Robertinho, mbele ya mkandaji mgeni rasmi, unaelewa, hana uwezo huo kabisa.